Wakati wowote,
Wala sura yake hamkuiona,
wala sura yake hamjawahi kuiona. Kwa nini? Kwa sababu Baba ni roho.
wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu.
Hiyo ndio shida, na watu wengi makanisani ndio wako hapo, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, na mambo mengine tu, na namna ya kusafisha nyota, na namna ya kuvunja laana, neno la Mungu hamna, na namna ya kukomboa ardhi, neno la Mungu hamna. Yaani vishughuli shughuli tu vya kiroho vingi, mishughuliko, neto church activities, shughuli za kanisani, ili mradi ibada zimeenda juma hilo, mambo yametendeka. Vishughuli shughuli visivyo na tija vinazalisha inefficiency kwenye maisha ya watu, vinazalisha ufanisi mbovu ndani ya imani za watu. Vishughuli tu, vishughuli. Kutaibuka na maombi ya kuvunja roho ya korona. Vishughuli shughuli vingi, vishughuli, vishughuli, vishughuli. Kuna tamasha, tufunge na kuomba, tuombee watu wakaguswe. Waguswe na nini? Waguswe na kitu gani? Waguswe na nini? Burudani. Waguswe na kitu gani? Na burudani. Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Mimi waga nikisikia wimbo nikiwa nausikiliza nasikia shetani na mama mkwe wake wanalia, anasema hilo kaoa kwenu. Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Makalio ya shetani ni wewe, kakukalia kwenye misumari. Zunguka, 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 zunguka. Bwana alinena naye Musa, hicho kiatu kivue. Kiatu cha uzinzi, jamani, kiatu cha Musa kilikuwa ni uzinzi huo? Ndio ninazoziita shughuli. Shughuli nyingi. Watu watasema unapondea mambo ya wenzako, una kashifu. Hapana, si kashifu, naeleza kwamba hizo ni shughuli. Shughuli nyingi. Ukija kwenye maombi, tuna shetani, mkia wako tunakukata, tunakukata, tunakupasua, tunakutoa matumbo, tunakufanya shughuli zisizo na mwisho. Shughuli. Kuna mizimu ya kwenu. Kwetu wapi? Hujasoma Wakorintho wa kwanza? Ni Wakorintho wa kwanza sura ya 5. Ni Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Inasemaje? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mizimu ya kwenu. Kwetu wapi? Si nimo ndani ya Kristo Yesu? Si yote yamekwisha kupita. Haya, kwetu wapi tena? Unajua mchungaji, kule ulikotokea wazazi walikuwa wanasujudia. Wewe mwenyewe umesema wazazi, sio mimi. Mimi nakula, wazazi wangu watakulaje zabibu mbichi mimi nitiwe ganzi la meno? Haujasoma hata kwenye Ezekieli imesema hamtaitumia tena mithali hii katika Israeli. Baba wamekula zabibu mbichi, watoto wametiwa ganzi la meno, haitatumika. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mimi nimekuja kwa Yesu. Wazazi wangu walisujudia mizimu, inawahusu wao. Haya, unfortunately mimi ni mjukuu wa mchungaji. Sawa? Sawa? Mjukuu wa mchungaji. Babu yangu sijawahi kumshuhudia mimi akisujudia mizimu ya kwao. Yeye mwenyewe alishaikataga zamani, akaamua kuwa mhubiri. Haya, mizimu ya kwetu ni ipi? Basi kama kuna mzimu wa kwetu, mimi ni Roho Mtakatifu. Nivunje mizimu ipi? Na eti mizimu inavunjwa. Roho unaivunjaje? It has to be so tough and sticky. Yaani lazima iwe kama gogo fulani hivi uvunje. Tuna lugha fulani za kujishughulisha makanisani, shughuli shughuli yani. Nisingekuwa mchungaji alafu ni akili kama hii, siendi kanisani. Haki na I promise you, sitaenda. Nitakuwa naenda tu kwenye burudani za nyimbo za kusifu na kuabudu, na nyimbo nachagua. Ukiimba ule wimbo ambao najua ndio wimbo na nacheza naruka. Ukiimba huo mwingine ambao siuelewi maudhui yake, na nyamaza, natulia. Nakuwa selective, nakuwa na chujio langu. Shughuli.
Anasemaje? Tumalize. Anasema Yesu amemtight mahali, wanamsema maneno machafu, wanamuongelea vibaya. Sikiliza anachosema.
Wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu,
Neno lake baba yangu hamnalo likikaa ndani yenu.
kwa kuwa ninyi hamwamini yule aliyetumwa na yeye.
Hamna neno la Mungu likikaa ndani yenu. Kwa nini? Hamna doctrine ya yule aliyemtuma mwanae. Hamjataka wafundishe ile doctrine inayohendo, inayobebea uzima wa milele, ambamo roho ya uzima huu inatulia humo ndani na kichwa chako kinafanya kazi katika roho ya uzima, uzima ule ulio katika Kristo Yesu, uzima wa milele. Haya mambo ni masuala ya fundisho, ni doctrine. Hii nchi leo, tumshukuru Mungu, inaanza kutengemaa kwa sababu rais wa hii nchi au amefanya maendeleo hajafanya, amefanikiwa kuleta mapinduzi ya kifikra kwa muda mchache. Ameleta mapinduzi ya kifikra kwamba kumbe tunaweza tukafanya maamuzi kinyume na wazungu na maamuzi yetu yakawa sahihi. It's a revolution ya doctrine. Once you are indoctrinated, you become a slave of your master who gave you the doctrine. Kama hatuna fundisho la Kristo, tunapoteza muda tu makanisani, tunapotezeana time. Afadhali kila mtu afate ustaarabu wake, afuatilie issue zake zitiki. Hamna neno la baba yangu likikaa ndani yenu. Kwa nini? Kwa sababu hamtaki kumwamini yule aliyetumwa na yeye. Na fundisho la uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wajue, uwe na maarifa ya ujue. Sikiliza, tumalizie mstari wa 39 anasemaje?
Mwayachunguza maandiko,
Angalia, mko bize huku makanisani mwayachunguza maandiko, lakini mnatumia maandiko kutafuta vitu vingine. Mnatumia maandiko kutafuta wachumba, mnatafuta maandiko kutafuta, mnatumia maandiko kutafuta mali, mnatumia maandiko kutafuta baraka, mnatumia maandiko kujenga nyumba, mnatumia maandiko sijui kufanya nini, mnatumia maandiko kusafisha nyota, mnatumia maandiko kufukuzia wachawi, mnatumia maandiko kufanyia vitu vingi, shughuli nyingi. Lakini anasemaje Yesu?
mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake,
Mnayachunguza maandiko mkidhani ya kwamba humo kwenye maandiko ndimo mna uzima wa milele, mkiyachunguza. Kumbe sikiliza anavyosema,
na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
hayo maandiko yananishuhudia mimi ya kwamba mkiyachunguza yakianza kunisema mimi mna uzima wa milele. Sio masuala ya doctrine hayo. Yaani mafundisho tunapoyachunguza maandiko matakatifu huku kwenye Biblia. Kuna watu wengine wanasema umebeba kitu ambacho sio Biblia, hiyo sio Biblia bana. Unatubebea kitu ambacho sio Biblia, ni iPad. Haya, nimeweka hapa Biblia hapa. Huku kwenye Biblia ukianza kuyachunguza maandiko alafu yasimshuhudie Yesu Kristo, hauna uzima wa milele. Unapaswa ukiyachunguza maandiko yamshuhudie Kristo Yesu, unapata uzima wa milele. Kwa maana nyingine, doctrine gives you eternal life. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nihitimishe. Fundisho la uzima wa milele ni fundisho mama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fundisho la uzima wa milele hutalielewa mpaka Mungu mtazame kama baba yako, uingizwe kwenye fundisho la Mungu Baba na Mungu Mwana. Lakini fundisho la Mungu Baba na Mungu Mwana hutalielewa kama umepotoshwa na fundisho la Utatu Mtakatifu, ambalo fundisho hili limekuvuruga hata umuelewi Roho Mtakatifu yukoje. Sawa? Kwa hiyo njia rahisi, tupunguze volume, tuondoe kwanza fundisho la Utatu Mtakatifu, tuliweke la msingi ambalo ni fundisho la nini? La uzima wa milele. Tuweke na fundisho la Mungu Baba na Mwana, na wewe umo ndani yao. Sawa? Ili tuwe na ushahidi ya kwamba uzima wa milele umo ndani ya Kristo Yesu. Tukishajua hivi, tutaweza kumsikia Roho Mtakatifu akizungumza, si kwa shauri lake. Tunamsikia akiongea, akimshuhudia Kristo Yesu, akiongea. Sikilizeni, ngoja hapa nisikuache una hang. Maana ya kusema Roho Mtakatifu hatasema kwa shauri lake, maana yake anapoongea ndani ya mtu hawezi kutumia first Singular personality. Ngoja nitumie Kiswahili. Hataongea kana kwamba anajitathmini, anajifahamu. Sikilizeni, mimi naitwa Joel Seni. Sawa? Roho Mtakatifu hana hiyo shauri la kujiita mimi Roho Mtakatifu, hana. Roho Mtakatifu hana nafsi ya kwanza ya kujitambulisha, lakini ni Mungu. Kwa nini? Kwa sababu aidha ni Roho wa Baba au wa Mwana tuliyepewa sisi wa kufanywa wana, ambaye kwa huyo tunalia Aba, yani Baba. Tunalia sisi lakini katika Roho Mtakatifu. Baba anatuongelesha, anaongea Roho Mtakatifu, tunamsikia Baba. Mnanielewa? Si mmenielewa hapo vizuri? Ukianza kumsikia mtu anaongea katika Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu anaongea kana kwamba ni jamaa amekaa pembeni hapo, ni roho chafu ndio zinaongeaga hivyo, ni pepo. Nasema sitoki, sitoki, sitoki. Roho Mtakatifu haongeagi hivyo. Nisikilizeni, nisikilizeni, hanaga hiyo nafsi. Mmenielewa? Ndio maana ya kwamba he will not speak of with own authority, hata sema kwa shauri lake. Kwa hiyo ukijifunza fundisho la Utatu Mtakatifu linamtengeneza Roho Mtakatifu, anakuwa ana shauri lake mwenyewe, ana mamlaka yake. Unapotoka unajua roho nyingine ambayo sio Roho Mtakatifu. Mmenielewa? Mmenielewa? Kwa sababu ndani ya kichwa chako utafika mahali utarukwa na akili. Utashindwa kujua sasa hivi amesema Roho Mtakatifu, amesema nani? Roho Mtakatifu akisema ndani yako utajisikia ni wewe unaongea, lakini sio wewe, ni roho ya Mungu.